Tunatambua kwamba tutakuwa na tofauti za madhehebu, tutavumiliana wakati dhehebu moja linazungumza au linatoa kile ambacho wanaamini katika siku yetu ya leo, ili tuweze kutimiza lengo la pamoja kama Watanzania. Serikali imekubali kuja kufanya zoezi hili kwa sababu tunasema wananchi wetu sisi wote wanamjua Mungu, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza siku zote kwamba katika jambo lolote tumtangulize Mwenyezi Mungu, na hakika tutashinda kama ambavyo tumeshinda kwenye vita vya COVID.
Kiongozi wetu mkubwa kabisa wa nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kubwa ya kumwamini Mungu kwamba anaweza, aliagiza nchi nzima. Leo hapa sisi tumeagiza wilaya tu. Kikubwa ambacho nataka niseme, tuendelee kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ili Mungu aendelee kumpa hekima na busara, lakini Mungu ampe afya iliyo njema yeye na familia yake. Lakini tuliombee taifa letu la Tanzania pamoja na viongozi wote.
Maamuzi ya wilaya, maamuzi ya kata, maamuzi ya tarafa, maamuzi ya vijiji, maamuzi ya mabalozi na vitongoji. Lakini hii itawezekana kwa Mungu kama mioyo yetu itakuwa safi na tuwe na upendo wa kweli.
Baba, tunaileta nchi hii mikononi mwako Mungu. Tunaleta mfalme wa nchi hii na wakuu wa maamuzi yake yote na majeshi yake yote na kila utawala uliopo. Mungu, miliki nchi hii, miliki Tanzania Mungu. Amani hii umetupa miaka 50, tunainama kwako mfalme, tunatubu kwa ajili ya nchi hii ambayo Mungu tumekutenda dhambi katika ardhi uliyotupa kwa raia wake, lakini Bwana tuhurumie.
Tunaenda katika uchaguzi. Mungu atakuwa ameandaa mema, lakini yuko muovu shetani atakuwa ameandaa waovu wanaotuletea shida katika nchi au katika eneo letu. Wakati malaika wa Mungu atakuwa pamoja na sisi katika uchaguzi, lakini pia huyu muovu shetani atakuwa ameandaa watu wake. Tukimuomba Mungu asitutie majaribuni, malaika wa Mungu watashuka, watakuwa pamoja na sisi na amani itakuwepo.
ربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين قتالا كان الله قويا عزيزا. سيكفيكم الله وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما وأكلا كاملا ورزقا عاصا وعصا مشكورا وطعما موفورا وعما مقبولا.
Katika vinywa vya watumishi wako na vinywa vya Wakristo, vinywa vya Waislamu, vinywa vya wale ambao hata hawana dini yoyote kama wapo, Mungu uwaguse. Tunakuomba utupe watu watakaotufaa. Tunakuomba kwa machozi, tunakuomba kwa kufunga, tunakuomba kwa dhati.
Zaburi ya 33 fungu la 12 linasema kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake.
812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.